Oh, babe, sasa nina amani baada ya mimi kukuoa wewe. Sasa hivi mke wangu, nina amani. Unajua, yani nilikuwa naogopa, naona kama vile nitanyang'anywa. Yani hata nikienda kufanya kazi, sifanyi kazi vizuri kwa sababu nakuwa na mawazo mengi sana. Lakini sasa hivi uko kando yangu, najua hamna kitu chochote ambacho kinaweza kikaninyang'anya wewe. Chantel, nakupenda mke wangu, na nafurahi kwamba sasa hivi tupo pamoja mpenzi. Nafurahi sana na najua kwamba wewe ni mke mwema. Uliona jinsi my dad alivyofurahi. Dad alikuwa very happy kwa wewe kuingia katika familia yetu, so hatujafanya uamuzi mbaya. And by the way, sisi tulitaka kuoana, sema tulisogeza muda mbele, lakini at last imekuwa. Hiyo ndo kitu ambayo ni muhimu kuliko vitu vyote, mke wangu. Nakupenda mama.
Mpenzi, tayari tumeshakuwa mume na mke, kwa hiyo hakuna kitu kingine ambacho kingekutisha. Na Marco unanijua vizuri mpenzi wangu, la azizi wangu, nisingeweza kukukimbia. You know, nakupenda sana na nakupenda kuliko kitu chochote kile. Nataka utambue hilo. Na siku zote katika maisha yangu itaishi upendo tu ndani ya moyo wangu. Marco, nitafanyika baraka katika familia yenu, na tayari tumeshaoana kama ulivyosema. Sasa hivi ni muda sasa wa kuanza kutafuta pesa kama Wachaga. Tuanze kutafuta pesa na kuanza kuandaa pesa kwa ajili ya familia yetu ambayo tutakuwa nayo. Na sikufosi sasa hivi uweze kuondoka kwa baba, kwa sababu najua baba anakuhitaji, lakini pia tunahitajika tuwe na mdogo wangu. Mbona sikukuona baada ya harusi ya kaka yako? Manake nilijaribu kuangalia huku na kule, lakini sikukuona. Sikujua umepitia wapi. Nilitaka nizungumze na wewe pale, kwa sababu unakumbuka nilikuahidi kwamba uje utafanya hata kazi ya kujitolea kwa muda, lakini nataka wakupe training. Kuna position ambayo nataka nikupatie. I hope mdogo wangu utafanya kazi kwa bidii, kwa sababu tayari tulishawahi kufanya kazi pamoja na nikaona utendaji wako, niliupenda. So watakupa training and then nitakuja kukupatia hiyo kazi. Flora, huna haja ya kujisikia vibaya kwa makosa aliyofanya mama yako. Yale ni makosa ya mama yako, sio makosa yako. Sioni sababu ya wewe kuanza kututenga kama sio familia yako. Sisi ni familia yako, hata kama mama yako ametukosea. Umesikia? Yeah, dada, yaani nafurahi namna gani ambavyo umenipatia hii nafasi dada yangu. Wacha tu nikwambie, nitafanya kazi kwa bidii, kwa sababu nimekuwa nikihitaji kazi kwa muda mrefu sana bila mafanikio ya kupata. Dada, sio kwamba niliondoka, ni kwamba kila nikimwangalia mjomba naona ni kwa nini mama yangu alimfanyia tu hivyo? Kwa nini aliamua kumsaliti mjomba? Kwa nini mjomba alitaka kumuua? Yaani najiona kama mkosaji. Naomba utusamee mimi na mama yangu pamoja na mdogo wangu. Najua mbele ya macho yenu tunawakumbusha uchungu, lakini dada, sina mtu mwingine ambaye naweza nikamwendea. Unajua kabisa ni wewe ambaye nimekuwa nikikutegemea dada yangu. Nakuomba utusamee kwa niaba ya mama yetu alichokifanya. Tusamee sana. Flora, huna haja ya kuomba msamaha mdogo wangu. Mambo ambayo wanayafanya wazazi wetu hatuwaambii kwamba wayafanye, wala hatuwapangii kufanya, ni wanaamua wao wenyewe. Kwa hiyo huna chochote ambacho unaweza kukifanya. Unachotakiwa mdogo wangu ni kuomba wewe na mdogo wako muweze kutoka katika huo uvungutu ambao aliwaweka shangazi. Alifanya makosa mengi sana. Ni kweli, tamaa wakati mwingine inaweza ikamponza mtu. Alitaka kumwondoa baba yangu duniani, lakini sio nyinyi ambao mlitaka kumwondoa mzee Joseph duniani. Kwa hiyo hauna haja ya kujisikia vibaya. Mimi naelewa, kwa sababu mtoto hachagui kuzaliwa na nani, ila anajikuta tayari ameshazaliwa. Hilo ni jukumu letu sisi kama wazazi kuwabeba watoto wetu na kuishi maisha mema.
Kuishi maisha mema kwa ajili ya watoto, mdogo wangu. Kwa hiyo mimi muda na wakati wowote unakaribishwa ukiwa na shida yoyote, sitokutenga. Wewe ni familia yangu. Kwa hiyo jisikie tu amani na uhuru. Asante dada, yaani umenipa tena nguvu. Nimejisikia kama mpya tena, kwa sababu mi nilikuwa najisikia kama tuko wenyewe tu katika hii dunia. Ningewezaje kumwangalia mtu yeyote wakati mama yangu ni fedhuli, ametenda vitu vingi viovu. Lakini kwa maneno yako ya busara nimejisikia tena mpya, na kuahidi dada yangu, sitokaa mbali na hii familia tena. Nitakuwa karibu, ikiwezekana hata kila wakati. Nilipia hata yale makosa ambayo ameyafanya mama yangu, na nitaendelea kumfunza mdogo wangu vitu vyema, kwa sababu najua yule yuko katika umri wa kuharibika, na mama alikuwa ajali lolote kuhusiana na sisi. Alichokuwa anaangalia ni yeye tu binafsi na maslahi yake basi. Kwa hiyo dada yangu, nimekuelewa vizuri kabisa na kushukuru hata kwa hii kazi ambayo umenipatia.
John, kilichokuleta hapa ni kitu gani? Natumai sicho ninachofikiria, kwa sababu sitokuwa na msaada na wewe. Nilikuja nyumbani kwako nikajaribu kuzungumza na wewe, lakini John hukutaka kunisikiliza, ukanitupa pembeni, wala hukujali kwamba mama yako ana kitu cha msingi anataka kukueleza. Ukajiona wewe ni kijogoo, kijogoo ambaye ni mjanja. Nilikwambia mimi ni mzazi wako, naona mbali John, maisha yako yataharibika pindi utakapokuwa na kale kasichana kakazi katoto kadogo. Afadhali angekuwa mtu mzima, mngeweza kujua ni namna gani ya kuweza kupambana na maisha yenu, lakini umemchukua mtoto mdogo, mtoto ambaye bado hajatoka tongotongo la macho, mtoto ambaye naye amejiona kwamba yeye anaweza akamtukana mtu yoyote yule anayetaka. John, umekuja nyumbani kwangu kufanya nini? Nikuulize tu. Eti baba.
Mama, unajaribu kusema nini hapo? Mama, matatizo yote ni wewe umeniletea. Mama yangu, ulikuja nyumbani na kumfundisha yule Helen namna gani ya kuweza kunikomesha. Mama, nikwambie tu umefanikiwa. Ongera mama yangu mzazi. Unaweza kumsaliti mtoto wako na kuungana na mtoto asiyekuwa na wakwako, asiyekuwa wako. Unaweza kukataa damu yako na kuweza kukubali damu ya mtu mwingine. Mama ameiuza ile nyumba, ameenda kukopa mkopo benki, tena ameweka nyumba rehani. Ina maana gani? Ije iuzwe. Nani ambaye amemfundisha? Ni wewe mama yangu. Si umeamua kunikomesha mama? Wacha nikwambie, bado kidogo utasikia mtoto wako ni ombaomba, analala barabarani, kwa jinsi ambavyo wewe ambavyo ulitaka. Naamini kwamba mama yangu, wewe ndo ambaye ulitaka niishi maisha haya, na wacha nikwambie, sitorudi nyuma,
John, hebu acha kunilaumu kwa makosa ambayo umeyafanya mwenyewe. Hivi unafikiri ni mwanamke gani ambaye anaweza kakubaliana na hali ya kuletewa mwanamke mwenzake ndani katika nyumba yake? Hivyo una akili timamu? Nililiona hilo. Unasema nimemshauri. Wacha nikwambie, kwa wakati mwingine mtoto wangu, unatakiwa uelewe kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukawa hujamzaa huyo mtoto, lakini anakujali kuliko mtoto wako wa kumzaa. John, umefanya kazi ngapi? Umewahi kunitunza? Umewahi kuleta hata sukari nyumbani kwangu? Umewahi kujali mama yako anavaa nini? Umewahi kujali mama yako anakula nini? Umewahi kujali hata anaishi wapi? John, unachokuja hapa tu ni kulalamika. Bado hujapata tabu mwanangu, kwa sababu hata baraka ya mzazi wako huna. Unaendaje tu kama punda ama ng'ombe?
Bibi, mama ameniambia kuna kitu unataka kuja kuniambia mara moja, alafu kuna mahali nataka nirudi niende, wananisubiria bibi. Sasa ni kitu gani hicho ambacho umekuja kuniambia? Bibi, unajua mimi sikai muda mrefu huku, huku ni mbali sana na anakoishi mama. Nataka nirudi kwa mama. Bibi, mbona sasa uzungumzi? Unaniangalia hivyo tu. Kwani nimekosea bibi?
Sema na we bibi, jamani, unakuaga mkali bibi yangu. Pole, sijakuletea sukari wala kitu chochote kwa sababu bado bibi sijapata pesa, na kama unavyonijua sasa hivi bibi ndo maisha nimeanza kuishi, na hata mchumba niliyekuwa naye bibi hana pesa bado. Akiwa na pesa nitakuletea chochote bibi unachokitaka. Haya bibi.
Eti umesema uende. Uende wapi? Sikiliza nikwambie. Rayu, hapa umefika kwa bibi yako. Mama yako pale alipokuwa anakaa ameshahama. Hakuna mahali ambapo unaenda. Na katika hapa mtaani ukiondoka, watakukamata, watakurudisha hapa. Kwa sababu nimeshaongea mpaka na mwenyekiti wa kijiji, mjumbe wa nyumba kumi. Rayu, nikuulize tu. Sasa hivi umeota chuchu. Hizo chuchu sasa hivi zimeangalia mbele. Si ndio? Umekuwa mtu mzima. Unapaka unajua wanaume. Yaani mama yako anauza vitu vya ajabu ajabu. Anafanya biashara za ajabu na wewe unaenda kufanya vitu vya ujinga. Haujionei hata huruma maisha ambayo mama yako anaishi. Yale ni maisha. Nikuulize tu we mtoto, badala ya kumtoa mama yako katika zile shida ambazo yuko nazo, ndo umeenda kuongeza matatizo. Alafu nakuja unaniambia eti bibi nataka niondoke. Uondoke uende wapi? Hapa ndo patakuwa nyumbani kwako. Na kama hapa patakuwa nyumbani kwako, wacha nikwambie, kuna sheria zake za kuishi hapa nyumbani. Hapa nyumbani kwanza hizo nguo ulizokuja nazo leo sio nguo za kuvaa hapa. Sio nguo za kuvaa hapa nyumbani kwangu. Nataka mtu ambaye anavaa akajifunika akawa kama mtoto wa kike mwenye maadili. Unanisikia vizuri we mtoto? Ha? Umejua wanaume wavulana wanakukimbiza kimbiza, wanakupeleka mbio. Wacha nikwambie, sipo kazi nyingi sana hapa, ikiwemo na kazi ya shamba. Ikikupeleka mbio ina faida, italeta pesa.
Ha? Bibi, mimi nilime? Bibi, sikiliza nikwambie. Bibi, kama unatania na kuelewa, lakini bibi, mimi siwezi kuishi na wewe hapa. Mama amehama. Amehamia wapi? Anawezaje kuhama na hajaniambia kitu chochote? Mimi ni mtoto wake bibi. Mimi sio mtoto wako bibi. Mimi sipendi kukaa na wewe kwa sababu bibi wewe ni mkorofi. Bibi wewe ni mkali, kila wakati unagomba. Bibi, mi nataka nirudi kwa mama yangu. Mimi siwezi kukaa huku. Kwanza bibi, huku hakuendani na mimi, sio karibu na mjini. Bibi, nawezaje kukaa huku? Yaani bibi, sasa hivi mimi na ngozi yangu hii nzuri kabisa nikaiharibu shambani? Si nitazeeka sasa, nitakuwa kama wewe. Nitaolewa na nani? Bibi, mimi mtu mzima sasa hivi, sio mtoto tena. Sasa bibi, nimefanya nini? Mimi nimefanya kukuambia ukweli tu.
Nisikilize kwa makini. Umesikia? Ungekuwa mtu mzima, ungekuwa unatafuta vitu vyako na kuleta. Ungekuwa umepanga nyumba yako ama umejenga nyumba yako. Mtu mzima unategemea sukari, sabuni, mchele wa mama yako. Mtu mzima unaenda huko kwa wao wavulana ambao hawana kitu chochote, zaidi sana wamejaa ma UTI. Unaleta magonjwa ajabu ajabu tu. Hivi nikuulize, wacha nikuulize Rayu. Unajiona sasa umepata mbawa. Tembea, nenda katafute pesa ulete hapa. Tuone kweli umekuwa mtu mzima. Nenda katafute pesa ujenge nyumba yako, ufanye huo upumbavu ambao unafanya. Sio unakaa kwa mama yako, kazi ya kumtesa mama yako. Ameshatembea mpaka kile kisigino kikawa kikubwa kwa ajili yako. Kisigino kinakuwa tu siku hadi siku kwa ajili yako. Alafu unataka kusema kitu gani? Hivyo mtoto una
Ni wewe?
Yaani uliamua kabisa kunifukuza nyumbani kwako. Kwenye kale kajumba ambacho tulikuwa tunasaidiana shida, ukaamua kunifukuza. Kweli jamani? Wacha nikwambie. Unajua Gabriela, nilikuwa nakuonaga kama vile ni mtu ambaye hata huko kichwani unaelewa vizuri, lakini sasa nimekuja kuelewa kumbe hata uelewaji. Yaani hata kunionea huruma, ukanifukuza. Sikujua kama ningekutana na wewe hapa. Yaani ningekuwa najua ningebadilisha njia, kwa sababu huu ni mkosi. Ni mkosi, nasema tena ni mkosi. Hivi Gabriela,
Uliwezaje? Uliwezaje kunifanyia hayo yote? Unajua Gabriela, sasa hivi mimi naishi wapi? Unajua naishi wapi? Unajua nakaa wapi? Hata sitaki kusema kwa sababu bora hata katika ile kijumba mimi ndo alikuwa anakupandia kunguni wanazaliana. Huku ninakokaa sasa hivi ni matatizo zaidi. Hivi Zamira, ulishawahi kuacha kulalamika? Unajua kila wakati unapenda sana kulalamika. Zamira, wacha nikwambie, hayo ni maisha ambayo umechagua. Ujue namna gani ya kuyaishi. Hata siku moja ukisaidiwa, heshimu msaada unaoupata. Sio unasaidiwa alafu unapandisha mabega juu wakati huna hata shilingi 100. Zamira, unajua nilikuwa natoa pesa yangu na kuachia ule. Huna hata shilingi 100 na unafanya kazi ambayo ilikuwa ina mshahara mkubwa kuliko hata mimi. Halafu unataka kuniambia nini? Zamira, wewe ni hauna shukrani na hautakaa uje kuwa na shukrani kwa sababu hujui hata kushukuru kwa kile kidogo ambacho uko nacho. Mimi sijali unaishi wapi, hata ungeishi dampo, hiyo sio kazi yangu. Ni maisha ambayo umechagua mwenyewe. Kwa hiyo usiniangalie kwa huruma, niache. Yaani Gabriela, wewe unavyoonekana ni kwamba umeridhika na yale maisha ambayo uko nayo. Mimi nayachukia maisha ambayo tuko nayo. Ndio maana mimi hata nikienda kwa mtu huwa napenda kumuonyesha kwamba hayo sio maisha. Sasa Gabriela, kwenye kile kichumba ambacho ukijigeuza bam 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 bam, kila mahali unajigusa, kile kichumba ambacho kimejaa kunguni na mende, sasa utasema hayo ni maisha gani? Nishukuru kwa kitu gani? Hiyo ni maisha ama nimeamua tu naishi sijui store, sijui sehemu gani? Yaani hata maisha ambayo niko nayo sasa hivi bado pia siyapendi. Nitafanyaje sasa? Hali imekuwa ngumu, tena ngumu kweli kweli. Watu ambao nilitarajia hata watanishika mkono wanitoe huku niliko, ndo kwanza wameniacha. Wameamua kuniacha huku. Na mimi kama Zamira nimesema nitatoka tu katika haya maisha. Nitawamwagia maji machafu nitakapokuwa na gari langu. We acha, hata wewe mwenyewe ukiwemo. Nikwambie tu hivyo. Zamira, wacha nikwambie, kama unashindwa kuiheshimu shilingi 100, hata ukipata mamilioni hutaweza kuyaheshimu, kwa sababu kwanza unaishigi maisha ambayo sio ya kwako. Watu wanajua we ni pedeje. Sasa hivi ndo wakikuona watajua ni masikini, kwa sababu hata namna ambavyo umevaa, hata mimi Gabriela siwezi kuvaa hivyo. Umevaa kachumbari, kachuchu, kachumbari. Wacha nikwambie Zamira, watu kama wewe waga wanaishi kwa mateso makali, kwa sababu hawana kitu ambacho wanacho na hawana pia watu. Nani ataweza kukaa na wewe Zamira? Una mdomo. Labda huyo uliyempata safari hii ni kichaa, na labda urudi kwa yule mafuvu ambaye mlitakana ukasema amekubaka, ndo anaweza akakuvumilia mkawa wezi wawili. Hayo maisha unayoyataka yanatafutwa, hayaji tu hivyo. Ai, bye.
Aisee, vipi bro? Umeokota chochote pale mwalimu alipokuwa anafundisha? Sijaelewa. Naomba nieleweshe kama umeelewa, kwa sababu ile practical sikuielewa vizuri. Nisije nikafanya vitu vya ajabu wakati nategemewa na kampuni niweze kupata elimu bora na kuweza kusaidia. Bro, naweza nikaleta zile vifaa hapa ukanisaidia, ukanielekeza jinsi ambavyo umeelewa? Kwa sababu naona bro ulikuwa makini sana. Yaonekana wewe kidogo ulielewa kuliko mimi. Mimi unajua kuna girlfriend wangu ananisumbua. Yaani anataka nimtumie pesa wakati mimi sina chochote mfukoni. Kwa hiyo yani akili yangu ilikuwa kama imeshtuka kwa sababu huyo mtoto nampenda kweli kweli. Tuachane nayo bro. Naweza nikaleta hivyo vifaa ukaweza kunifundisha hapa.
Sikiliza nikwambie mshikaji, unapokuja hapa so unaita bro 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 bro. Ningekuwa nimeelewa, nafikiri ningekuwa nimekaa hapa nimepigwa na mumbuazi. Mimi mwenyewe niko hapa kwa ajili ya kuelewa, lakini kale kamama kanavyoongea kanaonekana kaeleweshi vizuri. Mimi mwenyewe sijakaelewa. Kwanza sijui hata ni vitu gani alikuwa anafanya hapo. Alikuwa anasema ni nini? Umesema ni nini kimefanyika? Yale maji mi niliona ni maji ya bluu, anamwaga mwaga, anachanganya, sijui anatokea kitu gani, mi sielewi. Hicho sio kitu ambacho mimi nimekuja kukifanya hapa. Mimi nataka nipate elimu kwa ajili ya kuendesha kampuni, lakini kila siku hapa kunakuja vitu vipya. Mara mtu aje na maji amwage, Aseme sijui practical, sijui anachanganya na vitu gani. Mimi hivyo vitu havinisaidii katika kampuni ninayoifanya. Kule wizi unaendelea, huku ananifundisha namna ya kuchanganya changanya maji. Huyu madam vipi? Mi naona anachezea tu pesa yangu hapa, alafu naona anachanganya.
Ah, kumbe na wewe ni mlinzi kama mimi bwana. Sikiliza nikwambie, tujiendeleze bro. Huwezi kujua haya mambo yanaweza katusaidia. Punguza hasira bro wangu. Mimi si nilikuwa nakuuliza tu, kama hujaelewa poa. Naweza nikamfuata yule madam, hana shida, atanielewesha tu. Nilikuwa sitaki kumsumbua wakati niko na wewe hapa. Hakuna shida. Na wewe ni mlinzi pia kama mimi. Tunaweza baadaye tukabadilisha maisha yetu, tukatoka kwenye ulinzi ambao tuko tukafanya kitu kingine, kwa sababu kampuni mimi imenileta hapa ili angalau niwe director wa ile kampuni, lakini mimi sitaki udirector tu. Nataka baadaye nije niwe na maisha yangu, nije niwe na pesa zangu, nije niwe na kampuni yangu na mimi. Bro, kwa kuungana na kwa kusoma kwa bidii tunaweza tukafanikisha hili. Bro, ulinzi sio kitu. We vipi boya, ni
Nini wewe? Mi mlinzi? Nakaa kama mlinzi mimi? Wewe unaenda wazi, wage unauliza, sio unakurupuka tu ulinzi ulinzi. Hebu nitokee hapa kwanza, nimekaa na walinzi. Walinzi wanakuja kufanya nini hapa eh? Yaani hadi walinzi wanasoma kuchanganya maji. Basi ungetakiwa ukasomee kushika kirungu, namna gani ya kupiga basi hata bunduki ukasomee ha? Hebu niondoke hapa, manake hii shule sasa inaonekana ina mambo mengi ya ajabu ajabu na ya ovyo. Jerry sitayaweza. Wacha hata niondoke, bora hata nikafundishwa na mdogo wangu. Ngoja nimtafute mdogo wangu kwanza. Akili nimepata hii ada ninayopoteza hapa, ningefanya nayo jambo la msingi. Nimemaliza shule, kampuni imekufa, halafu nini? Endelea kusoma mlinzi, wacha mi niondoke. Si kitu mke wangu, umepatwa na kichaa, hukalishi makalio chini ya kaka, ni kutembea tembea tu. Una matatizo gani? Si kitu. Unajua unaweza ukaniambia kitu chochote. Mimi na wewe sasa hivi hadi tumeanza kufanana sura. Sasa kwa nini usiniambie si kitu? Kuna nini ambacho kimetokea? Ni nini kinachokufanya uanze kutembea, uanze kupanda na kushuka, kupanda na kushuka? Unajua unanifanya mimi mwenyewe akili yangu haikai ikatulia. Yaani kila wakati nikiangalia naona ni gauni limepita. Kila wakati. Eh? Vipi? Si kitu. Kuna shida gani? Una matatizo gani? Nikuulize tu. Unajua si kitu, mimi nakujua vizuri. Kama umefanya ujinga wako, sitoenda gerezani na wewe. Manake nakujua vizuri, kichwa chako sio kizuri na umeanza kutaja magereza tu.
Majuto, nimefungwa mume wangu, nimefungwa. Wacha tu nikwambie, nimefungwa mume wangu. Niliweka nyama pori katika gari la yule mke wa kaka yangu Maurice. Amekamatwa akapelekwa ndani. Kakaja kale kasichana kake kadukani hapa, kakaja kakanidanganya kwa maneno matamu, kakaniambia twende ukachukue pesa, na mimi nikaziona pesa siziko hapa, nikaenda kule, kumbe kalikuwa kananichota, kamenichota mwe, kamenichota, kakanichota maneno yote, yaani kakanichota, nikafunguka, nikasema, nikanena. Majuto, najiona nimefungwa mume wangu. Hivi gerezani wananyia kwenye ndoo ama kwenye bakuli ya Majuto, utakuwa unaniletea basi hata chai, upambane basi hata ulete chakula, maanake nasikia gerezani ni viboko, yaani ni viboko mume wangu, hivyo viboko. Ei, jamani.
Si kitu mke wangu, umefanya mambo gani sasa? Kwa nini hukunifuata hata mimi ukaniuliza ushauri? Si kitu. Nilikwambia mama, wachana na hayo mambo. Sisi tumeumbiwa kutokuwa na pesa. Unahangaika na pesa ambazo sasa hivi hutozipata popote. Umeniacha mume wako sasa hapa, unaniacha mjane, wakati si kitu. Unajua wewe hata ukienda kwa jirani kuomba chumvi utapewa. Mimi mwanaume naombaje chumvi eh? Siwezi kukutoa hata gerezani. Si kitu. Adui yako wanasema ukishindwa kumpiga ungana naye. Ungeungana na mke wa kaka yako, haya yote yasingetokea. Si kitu, mke wangu. Tatizo lako mke wangu, unataka kila kitu. Angalia sasa, nitakusaidiaje? Oh, si kitu. Ii.
Umeenda mama, umeenda. Yaani wanakuja kukunyakua kama wanavyonyakua taji. Yaani nakwambia tena, yaani uko gereza.